Wana roho mbaya, oh wabaya.
Hebu subirini kwanza, shusheni jeneza chini hilo. Nasema shusheni jeneza chini. Na naangalia nini mimi? Nasema hivi, mjukuu wangu Safina bado hajafa.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wana roho mbaya. Mola
Kila mmoja atawanyike na njia yake.
wanadamu wabaya, nione.
Mimi na mjukuu wangu Saidi ndio tutakwenda kumzika mpapai.
Machoroni pano, Niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
Nadhani mmeelewa ndugu zangu.
Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru wanadamu.
Jamani, binadamu wabaya.
Wewe mama na wewe siwahitaji hapa. Lazima muondoke.
Baba, mbona unafukuza watu?
Iko siku nitakwambia vizuri, lakini ukisikia watu wabaya, wale ndio watu wabaya.
Aha.
Familia yao wote wachoyo, wote wachoyo wale. Jamani, mi nahisi pale kulikuwa hakuna msiba, pale kulikuwa na shughuli. Hawasemaje MK eh?
Kabisa.
Alafu wewe, hebu chunga maneno yako. Sisi wote tuliokuwepo hapa msiba unatuumiza Chunga kinywa chako, tuone kama vile vichaa sisi tulienda msibani kule.
kabisa.
Yaani hata mimi nashangaa. Ni heri Mungu angemchukua huyu mjinga mjinga anaongea pumba kuliko kumchukua binti wa watu, alikuwa mpole.
Pumba.
Yaani wewe, yaani mradi tu umsapoti rafiki yako kitu anachokiongea.
Lakini mna uhakika kama Safina amefariki kweli?
Nini na wewe?
Nimevurugwa hapa mwenzio, tena nimechanganyikiwa balaa haya. Hapana, yule mzee si katokea wapi sijui.
Yaani sijui.
Kichwa chote kinaniuma. Kwani hivi faida hivi vitu eh? Mwisho wake ni wapi? Maana huu uchawi kwangu hauna maana, na yote haya anayataka mume wangu.
Bwana kelele bwana wewe. Majibu yake utayaona mbele.
Hata kama kuniuliza mimi mwenyewe sasa mchawi ndio sina majibu sasa. Na kujibu nini? Uchawi una faida.
Shikamoo bibi. Shikamoo bibi. Shikamoo. Mimi nawaambia kitu kimoja, hivi bibi wengine vinakuwaga vichawi, mikosi tu hii hapa inaendelea.
Huo mdomo huo punguza basi. Yule ni kama bibi yako, kuwa hata na heshima hata kidogo. Mtu hajafika hata mbali unaweza kuongea pumba zako. Wewe upoje wewe? Kila mara unaongea pumba tu.
Aha. Aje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 . Ndio. Ah, oh, la, la, la. Oh, la, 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 la. Kama riziki anayegawa ni Mungu basi.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Shikamoo shangazi.
We Kisusu, hicho kiatu vipi?
Kiatu kimekatika.
Ilikuwaje?
Rafiki yangu alimkanyaga.
Kwa hiyo nao umemruhusu kabisa? Njoo. Wewe mbona mzembe? Mimi babako. Mimi babako. Uzi mkubwa wewe. Toka mbele ya macho yangu hapa. Kiatu kimekatika, mimi babako. Kamfuate babako na mamako makaburini huko, mbwa wewe. Na leo utakaa na njaa. Pumbavu mmoja wewe. Tukae chini bana. Wewe achana nao bana. Anaboa huyu mtoto ujue.
Wakati tunatoka nyumbani nimekwambiaje? Ukifika kaburini sitaki ulie, na ndiyo sababu nimekwambia pale, huu ni mpapai, wacha nikauzike mwenyewe. Ukasema baba twende. Hilo ndio lilikuwa silitaki mimi, nakuja kulia hapa kaburini. Nitaka nifanye mambo yangu, nikimaliza nirudi nyumbani, lakini mkaniambia nyote kwamba babu twende. Sasa nimekuja hapa na nyinyi mnalia tena. Wakati Safina anaoshwa mle ndani, uliingia eh? Kwa nini ukuwemo mle ndani? Sasa hilo ndio kosa alilolifanya shangazi yako. Alitakiwa wakati anaoshwa yeye awepo pale, na ndiyo sababu Safina wamemchukua kivuli. Ina maana kivuli wanacho wao. Unajua kitu alichokifanya? Wamechukua kucha, wamechukua na nywele, wanatembea na kivuli cha Safina kwa sababu vile vitu walivyochukua wanavyo wao.
Hakuna siku niliochoka, kichwa kinaniuma, nimechoka kwa kweli, tena nimechoka. Maiti inatoka ndani inaenda kuzikwa kati kati, yule mzee si katokea wapi?
Hauna haja ya kuniambia yote hayo. Huyo mzee namfahamu, anaitwa kama Ramadhani Kama.
Eh?
Ni mzee wa wastani, mweupe, amevaa msuli. Huyo ni babu yake halali na Safina, ni baba yake na mama Safina. Haina haja kuumiza sana kichwa, maana kivuli chake tunacho. Amini tunaenda kufanikiwa.
Huyu ni mzee ambaye ametoka kijiji cha Mkalialonge, namfahamu vizuri, anaitwa Kama Ramadhani Kama.
Pa kidogo shogangu, na amani mwenzangu.
Said, hebu nenda haraka sana shule. Kuna bwana mmoja mrefu kiasi, alafu ana ndevu, ana koti kaliweka mkono wa kushoto, mkononi mwake kuna hivyo vitu amevikamata hivi, sawa? Na hivyo vitu ndio vya marehemu. Wahi haraka sana na uende mbio kiasi ulichokuwa nacho cha mbio, ili wahi kurudi, kwa sababu jua likizama tu basi tutakuwa tunamkosa Safina. Sasa unatakiwa ukimbie sana, ukifika kule uchukue hivyo vitu alafu uje navyo. Kwa unatakiwa uwahi sana mbio. Sasa hivi ondoka, sasa hivi uende shule mbio, hakuna kuzubaa tena, nenda.
Safina, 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 kuanzia leo nyumba yako itakuwa hicho choo, utaishi humo. Chochote unachotaka nitakuletea mimi.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho Nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu Wanadamu wamekufuru.
Nafikia pesa hii. Umeshachelewa. Sasa kilichobaki, nenda haraka sana kwenye vyoo vya wasichana hapo shuleni. Ehe, ukifika hapo kuna vyoo ambavyo utakwenda chini, utakaa, utakwenda kuchimba, nitakuelekeza hapo. Kwanza kimbia kwanza haraka.
Kabla kugusa na papasa vya hatari unaniponya, nawe ndo nguzo lokuegemea kwenye dunia. Mi kabla kugusa na papasa Baba, kabla kugusa papasa,
Choo cha kwanza. Ehe,
bora nione.
Sawa, inama hapo.
Simba hapo utaona kitu kutoa.
Kama nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia, kutwa kucha na jinamia, kama mtoto najililea. Kama nyota yangu
Unatakiwa uje mbio sana kabla jua halijazama, sababu likisha zama tu jua tutakuwa tumefeli. Na wewe pia kila unavyokuja nawe angalia jua, kila unavyokuja angalia jua. Jua likizama tu Safina tunamkosa. Kwa hiyo unachotakiwa ujitahidi kadri ya uwezo wako ulikuwa nao, kimbia haraka sana.
Sahili.
Kila unavyokuja angalia jua, jua likizama tu Safina tunamkosa, Safina tunamkosa.
Tumemalizana.
Ndio.
Baba,
Naam.
naona jua linazidi kuzama, Sahili harudi.
Subira huvuta kheri. Bila kuwa na subira huwezi kufanya jambo lolote mamangu.
Naona jua linazidi kuzama babangu, mimi mpaka nachanganyikiwa.
Sio na haraka kiasi hicho.
Sasa tangu saa hizo yuko wapi jamani?
Masai tafadhali huyo. Niambie.
Vipi Sahili?
Babu, mimi hata sijui nini kimenitokea kwa kweli.
Aha.
Mimi kile kitu pale nilikipata kabisa, lakini wakati narudi nikajikuta tu nimepigwa na kitu kizito, nimeanguka, sijui nini kimeendelea, na kurupuka ni saa hizi usiku, na kile kitu mkononi kwangu sina.
Baba, mwalimu mwanangu tumemkosa babangu, mimi nafanyaje? Na maana Safina ndio basi tena.
Hapana, Safina hatuwezi kumkosa na wala hawezi kupotea. Iko njia ya kufanya, njia moja kubwa sana. Naziona zile nyota angani, nyota zote zile zinang'aa, na kila nyota ina jina la mtu, ila kuna nyota moja tu ambayo inaangaza nusu nzima ya dunia.
Na hiyo nyota ina mtu anatembea nayo. Hiyo nyota inaitwa nyota njema.
Nyota njema.
Kwa hiyo tukiipata nyota hiyo, basi tumefanikiwa na kila jambo.
Baba, tunaipataje nyota kutoka kule ije huku? Eh, baba yangu.
Tutaipata hiyo nyota. Inatembea na mwanadamu katika hii dunia, anazunguka nayo. Kwa hiyo kuipata kwake lazima tuipate kwa njia yote na gharama yote tuipate, wala msio na wasiwasi. Kuna watu wanakuja, ni watu wabaya na wanakuja kunifuata mimi. Nimetakiwa msiwepo mjini bado, wacheni pambane nao mwenyewe. Saidi,
Hapana baba.
Nimesema ingieni ndani.
Sasa baba, wewe umesema hao watu ni wabaya, alafu unatuambia sisi tuingie ndani. Wewe je?
Nyinyi ingieni ndani, niacheni, nitakuja kupambana nao mwenyewe. Kama ni wanaume nitakuja kupambana nao, na kama ni wanawake pia nitakuja kupambana nao. Nyinyi ingieni ndani, niacheni peke yangu.
Bado hajalala. Kama Ramadhani, kama mimi namjua vizuri, huu ni mtego, mtego. Tuondokeni, tutarudi tena kesho. Tuondokeni.
Nabe baba.
Binadamu natakiwa uangalie kwa makini sana. Unaweza ukawa hata na rafiki yako kwa maana ni mzuri kwako, lakini sio mzuri. Naona hapa wakati usiku umelala, wamekuja watu wamecheza hapa, wamecheza sana hapa, michezo ya kila aina, cheza kwelikweli hapa, na wengine mpaka walikuwa hawana hata nguo.
Kina nani hao baba?
Ni watu wabaya,
Wabaya.
Na watu hawa hawa ndio waliosababisha kifo cha Safina.
Wanapata faida gani kwani baba? Lakini
Unafikiri wanapata faida? Faida yao ni kumwona mtu anapata shida. Faida yao ni kumwona mtu anapata dhiki. Hawataki wamwone mtu ana maendeleo ya aina yoyote, wala ana watoto ambao wenyewe wanajihangaisha katika maisha yao ya kidunia. Watu wabaya hawataki hata siku moja.
Safina,
Abe baba.
Itabidi nikuache kwanza hapa. Nataka nielekee nyumbani, kuna jambo nikaliweke sawa.
Baba, uondoke? Sasa babangu, eh? Unaondokaje? Mimi ndo kama hivi, majanga kama hayo unayaona. Eh? Mimi naishije bila wewe babangu?
Usijali mamangu, nakwenda mara moja tu alafu nitarudi, kwa sababu hilo jambo la uko nalo lina umuhimu wake mkubwa sana. Naomba tu niruhusu mwanangu.
Haya baba.
Eh.
Hivi nyinyi mmekula leo? Mbona mna chochote? Na nyimbo mko mmesikia ni nyimbo aina gani? Na ya taifa gani? Eh?
Irene, hivi huu utoto mtauacha lini? Eh? Yaani mmetukuta kule tumekaa tumetulia, mkatuleta huku kwamba kuna sauti ya wimbo wa taifa mnaisikia chooni. Haya, iko wapi hiyo sauti inayosikika hapa?
Sisi tuna akili zetu jamani. Yaani hatuwezi kutoka kurupurupu huku tusikie watu wanaimba chooni tuje tuwaambie msione kama sisi wajinga.
Sisi sio machizi.
Na sisi hatuwezi kutoka huko tulipotoka eti tuje hapa tudanganye kwamba kuna sauti. Hivi nyie,
Ina maana nyinyi masikio yenu peke yake ndio yamebarikiwa kusikia hiyo sauti kuliko sisi wote hapa.
Zenu nyinyi ubishani mwingi, sisi tumesikia wenyewe kwa masikio yetu, kuna watu wanaimba.
Acheni huo utoto nyinyi. Ina maana nyinyi masikio yenu ndio yanasikia zaidi kuliko wengine.
Hamna kazi. Hakuna.
Uliondoka.
Sahil, kwa nini unakuwa hivyo? Kila kitu huwa kinatokea kwa sababu. Sahil, unapaswa kujikaza. Mimi ni rafiki yako, naumia pindi ninapokuona wewe umekosa furaha kama hivyo. Unapaswa kujikaza kwa hili Sahil, sawa? Inuka twende. Natamani niendelee kukuona ukiwa na furaha, ukionyesha tabasamu lako. Huwa najisikia vibaya pia nikikuona ukiwa hivi.
Ipo sana. Mungu huwa hakosei na hajawahi kukosea kabisa. Sitamani kuzungumza sana, naweza nikakufuru, lakini Safina kwa mbali na upeo wa macho yangu ni jambo ambalo linaniumiza sana. Wewe unajua namna gani mimi na Safina tunaishi, wewe unajua vizuri. Ah,
Please, naomba ujitahidi uwe sawa, naomba ujitahidi uwe sawa. Naamini unaweza kwenye hili. Jitahidi Sahil, sawa? Ondoke. Ondoke.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani.
Nyie tondokeni chooni, kuna Mungu ibariki huku. Tondokeni. Tondokeni basi.
Jaribuni kuwa hata serious, hata kidogo tu. Mtu anapoambia kitu basi muelewe kwamba kweli amekisikia. Tena tunaongea nini ndo kwanza unatuiga tupovisia kwa kwamba mtu kama Mungu ibariki neno unakuja kuimba hicho cho.
Unajua nachekesha.
Kwa hiyo sisi kuambia kwamba chooni tumesikia watu wanaimba Mungu ibariki, ndio nyinyi mmefurahi, yani mmefurahi mpaka mmefurahi tena yani. Au mnaani mmeshikia yani kitu ni mzaa eh? Si ndio? Kwamba mtu anapo nikufanya mtoto kwa sababu nishawahi kuwadanganya, si ndio?
Usitufanye sisi watoto.
Ndio maana.
Hivi nyinyi mna akili nyinyi? Yaani sisi twende chooni tusikie wimbo unaimbwa.
Da.
Nyuma ya choo hamna mtu, ndani ya choo hamna mtu, hapo tuko eti kiredio. Kwa hiyo sisi wajinga, sisi kwa hatuoni. Acha ujinga. Tena havijawakuta kabisa, waone kwanza.
Alafu tu anasema mimi ndio nilikuwa naimba chooni, unaimba chooni ni wewe.
Ah, we choo cha wasichana na kupata nini?
Yaani mtu anakuambia kitu basi muelewa.
Nashangaga sana. Watu wengine wanaota nini?
Salumu.
Naenda chooni mara moja.
Class. Hebu tujiheshimu kidogo basi. Hapa sio sokoni, hapa ni darasani. Hebu tujaribu kutambua kwamba ni kitu gani kimetuleta hapa.
Steven, Lucas.
Leo hamtoweza kupata maji. Pokelea mkono wa kushoto. Yeah. Safina. Pokea. Leo hamtopata maji. Sio unaniangalia kwa macho ya huruma. Pokea kushoto. Nyosha kushoto.
Safina.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee hutoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu, wacha uadui, ndiyo pekee hutoka asubuhi.